Kutoka sare. Mimi siamini hilo. Mimi nachoamini kwamba mchezaji mmoja mmoja aliyesajiliwa dirisha dogo ndio ameenda kuamua mechi ya leo. Angalia goli la kwanza limefungwa na mchezaji ambaye amekuja dirisha dogo, goli la pili dirisha dogo, goli la tatu la kukamilisha ndo amekuja mchezaji ambaye aliongezewa mkataba na Dr. Mohamed na Mo Dewji. Kwa mimi naamini kwamba ndio tulichokuwa nakitaka sisi kama wana Simba, na hicho ndio tunaamini kwamba mechi ya tarehe 3 tuenda kuimaliza asubuhi tu katika uwanja ambao tutachagua sisi, aidha Zambia, Kongo au nchi yoyote ambayo tutasema sisi ndio wenyeji na kokote na usio kupeleka game yetu.
Bado mna matumaini ya ubingwa?
Sana. Matumaini yetu yataenda kumalizika na matumaini yetu yaenda kuyadumisha siku ya tarehe 3. Baada ya break ya sasa kwenda Muungano, tukirudi kule tunakwenda kucheza mechi ya dabi dhidi ya Yanga. Baada ya hapo tunaenda kuamini sasa ubingwa kwa heri au ubingwa tunaendelea kuwa na matumaini na kumwombea mabaya katika mechi mbili au moja ili sisi tuende kuwa mabingwa.
Namna ambavyo Selemani Mwalimu huenda akawa pia na amecheza mechi ya leo akiwa kwenye pressure kwamba alienda kushuhudia wapinzani wake, maneno yakazungumzwa mengi. Alikuwa kwenye pressure mechi ya leo kwamba kwenda kuangalia mechi ya Yanga ilikuwa gumzo kwa upande wake.
Mimi sio muumini wa masuala hayo kwa sababu mimi nilikuwa naona Aziz Ki mechi nyingi alikuwa anaenda kuangalia game ya Simba. Simba akicheza Aziz Ki anaenda anaangalia. Simba akicheza Aziz Ki anaenda kuangalia. Leo Aziz Ki yuko wapi? Kwa mimi naamini kwamba ni miundombinu ya soka letu la Tanzania kwenda na skendo ili mpira uendelee kuzungumzwa. Kwa sababu leo tuna mshwa hili, kesho na mshwa lile, ili tuendelee kuzungumzia Simba na Yanga na vilabu za hapa Tanzania, ligi yetu iendelee kuonekana kwamba bora katika namba 5. Unajua unaweza kuwa bora namba 5 kwa sababu ya kusemwa sana mtandaoni. Leo kuna media nyingi sana zimezaliwa hapa Tanzania kwa sababu ya kusema. Sasa usiposema skendo yote, maana yake huwezi kupata. Hata wewe umepata swali baada ya kumuona Selemani Mwalimu. Usingemuona, usinge kuweza kuzungumzia goli 6 Yanga ameshindaje. Mimi naamini kwamba alikuwepo na tulimuona na sisi tulikuwepo kwenye mechi. Sasa kama mashabiki tunakwenda, yeye si amepata tu nafasi ya kwenda kuangalia. Tena ameangalia kipindi cha kwanza tu. Dakika 45 zilivyoisha, mimi nikamuona aliondoka na kuelekea majukumu mengine. Mimi naamini kwamba sina nyumbani cha kufanya, nimekaa nimepumzika. Simba tujakaa kambi kuelekea mechi ya Namungo. Ameenda kuangalia tu wachezaji kwamba wacheza vipi, na ameenda kuangalia jinsi gani beki wao wanachezaji naweza kumfunga. Haya ni mambo ya kawaida. Nishakuona kocha mmoja kama sio Guardiola aliwahi kutoka mechi yake inachezwa kesho kutwa, akatoka pale akaenda kuangalia Manchester City wanacheza na timu ndogo tuko, lakini akaenda akashuhudia mchezo jinsi gani wanacheza. Mechi inayofuata anacheza na Man City. Maana yake alienda kujifunza kitu ili aje kwenye timu yake aweze kujua hapa kwenda kuwafunga. Kwa mimi naamini hizi ni skendo za wachambuzi wengi wa ligi yetu ya Tanzania. Hawana mada na hawajui nini cha kwenda nacho. Sasa wanatafuta kila jambo. Ukisikia tu mchambuzi fulani kafanya hiki, utasikia. Sijui hichi kimetokea hiki, utasikia. Maana halisi ya kuja kuona kipi kinaweza kuzungumzwa. Ningeona wana busara sana, wangezungumzia goli la mama, tungeweza kuona kwamba why goli la mama watu wanapewa hela mara mbili. Tungeweza kuanzia hapo. Lakini leo kuja kwa Selemani Mwalimu kuziba goli la mama, hakuna Selemani Mwalimu alichoharibu. Mimi naamini ni pressure siku zote, na sio kwamba leo ndo kaanza kukosa magoli. Kakosa magoli mechi nyingi sana. Tukianza kuzihesabu zote alikuwa anaangalia mechi Yanga. Ni mpira tu, unamkataa na pressure alionayo, arudi kam aweze kujua kwamba Simba ni klabu kubwa, anaweza kucheza na anaweza kupata mafanikio makubwa kuliko timu yote.
Mchambuzi Wilson Oruma, kinachoendelea hivi sasa kwa ataki ya Young Africans hasa kwenye mechi ya Mbeya City na kusema kwamba Yanga kuna baadhi ya mechi wananunua na Young Africans wametoka mbele, hasa msemaji wa klabu ya hiyo na kusema kwamba watamchukulia hatua. Kauli ya Wilson Oruma umeisikia sasa?
Mimi nimesikia na nimeiona klabu mchambuzi sasa wanaanza kuelewa kwamba sisi tukiwaambia hivi vilabu vinaenda kununua mechi. Sasa walikuwa wanaingia kwenye mfumo wa kampuni hizo baadhi na hizo timu kwenda kuzungumzia vibaya klabu ya Simba, kwa sababu Simba tulikuwa tunacheza mpira, wao tunawaambia jamani, sisi tunavyoanza msimu Yanga ana pointi tatu tatu katika hivyo vilabu, wakawa wanakataa. Singida ana pointi 6, wao wanakataa. Jamani, huku nani hivi vilabu vingine vidogo vidogo kuna vitu wanaweka udhamini, huo udhamini wanakuja kuchukua alama tatu kirahisi, wao wakawa wanasema sisi mainfluencer wa Simba hawana maana. Leo wanapoongea wao wanakuja kudoubt na kumpeleka labda mahakamani au polisi au wapi, wanajua wao aoneshe ushahidi. Na sisi tukisema yule mchambuzi wao ambaye yuko EFM sijui yuko Clown, ambaye kila siku akiamka Anaandika Selemani Mwalimu ameshaanza mazungumzo na klabu ya Yanga, mchezaji mwenye mkataba. Selemani Mwalimu ameanza mazungumzo na Wydad ya kwenye klabu. Sasa sisi hatuna hizo type za kwenda mahakamani na kuhangaika nazo. Hata alivyoanza Magoli kuhangaika na mchezaji wa Yanga, sio ana mkataba, sio ana vibali vya kucheza sio nini, sisi tulikuwa tunaamika achane na hizo, turudi uwanjani. Umeelewa? Sasa leo tumerudi uwanjani tunapata alama tatu. Nani anakumbuka tena kuna pointi tatu za Yanga? Nishakwambia ukichukua pointi tatu za Yanga na ligi imekufa. Yaani huwezi kuchukua pointi tatu za Yanga wala Simba ambazo kazitolea jasho. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kitu kimoja, tujifunze kutokana na hizi skendo. Simba kwenye skendo tulikuwa hatumo, lakini viongozi wanaokuja kama Magoli wanataka kuturudisha kwenye hizi skendo.
Kwa hiyo la mchambuzi kwako limekaje? Wilson Oruma anahoja, anatakiwa asikilizwe.
Ana hoja ya msingi sana.
Wilson Oruma.
Sio hoja tu, ni hoja ya msingi sana. Kwanza tuanze kumshtaki huyu kocha wa Mbeya City. Kazungumza, nilizuiliwa na viongozi nisiwatumie wachezaji 7 kwa sababu ya mambo yao kando kando, sio? Lakini wao wamekuja kumsimamisha kazi, na yeye baada ya kuona ugali umemwagika na kamwaga mboga kwamba sio mimi nimemweka golikipa bench Kakolanya, no, sio mimi nimemweka Soni bench, hapana. Viongozi ndio waliokuja kutoa hayo maelekezo, na vilabu vyetu vya Tanzania tunaamini kocha ni viongozi kuliko mwalimu aliyetoka na vyeti vyake, sawa. Na huyu kocha mimi sishangai, Kagera Sugar sisi tunatoka naye sare, tunakosa ubingwa, yeye anaenda kuwapa goli 6 Yanga pale pale tulipoenda siku kutoa sare goli 6. Sasa mimi kufungwa goli 6 na huyu sishangai. Dodoma Jiji kocha yeye, Simba anaenda kutoa sare mpaka anafungwa, anaumiza wachezaji zaidi ya wachezaji 5 kuelekea mechi ya dabi. Sasa mimi nashangaa nini kuona Yanga anashinda goli 6 kwa kocha yule.
Oruma amesema, Ally Kamwe amesema anaenda kumshtaki ama watamchukulia hatua Wilson Oruma kupitia mwanasheria wao. Bado anaendelea kuchakata hili ambalo amelizungumza. Yanga wameibuka kusema kwamba hili alipo sawa.
Sawa, wanahitaji kupata ushahidi. Ushahidi uko mwingi sana wa kuweza kudhibitisha. Tumeiona mechi ya Singida Big Star, tuanzie hapo. Tusianzie tu kwa hapa. Unajua sisi tunachosema hao wadhamini wanaoingia nao mikataba ndio wanasababisha tuamini hayo wanayofanya, kwa sababu siwezi nikakulipia nauli mimi uende kuiangalia Namungo unipangie katika wakati wa kuondoka. Yaani mimi nimekupeleka Namungo kaiangalie game, uniambie mimi nataka niondoke saa 1 kwa sababu nimekuleta na natakiwa niondoke, useme siwezi kuondoka, utajilipia mwenyewe. Sasa mdhamini anapewa milioni 50 ili aweze kusurvive, kupata nauli ya kusafiri na timu kwenda kumfunga Simba. Alafu leo anakutana na Yanga aseme unakumbuka nilikuwa milioni 50 na kuongeza 15 niachie alama 3, anaachaje kuachia? Kwa mimi naamini kwamba Singida United inalelewa na mlezi katika wale watu watano wa Yanga ndio Mwigulu Nchemba. Sisemi ametoa rushwa. Nachosema mimi ndio mlezi wa ile Singida. Ukienda Mwanza yupo mkuu wa mkoa. Sawa? Yeye ni katika watu watano wa Yanga. Haya, Pamba Jiji anaendaje kushinda? Ukienda Dodoma Jiji yupo mbunge na ni waziri, ndio mlezi wa ile timu ya Dodoma Jiji. Ukienda Yanga Afrika katika watu watano, yeye naye ni mtu. Sasa mimi nitashangaa kusikia yule ameongeza hela ili Yanga achukue alama 3. Pamba ile ndio Pamba ya Simba. Ile Dodoma Jiji iliyocheza juzi hapo bato tu bato ndio inayocheza na Yanga. Kwa mimi niwaambie tu kweli kwamba tukisema tufukue hayo tutafukua mengi sana.
Wilson Oruma anapaswa kulindwa kama miongoni mwa mchambuzi bora.
Yaani anapaswa kulindwa sana kama wale waliolindwa kwenda kumpa mtu goli la mama mara 3. Wale wanatakiwa kulindwa sana.
Wilson Oruma ni miongoni mwa mchambuzi bora ambaye tunaye Tanzania.
Yule ni kama Rafaeli. Ni wachambuzi bora kama Rafaeli. Kama Rafaeli mzuri, hata Oruma mzuri. Oruma huwa ananyoka, anatukosoa kila kwenye makosa na kwenye ukweli huwa anasema. Sasa wewe chagua ukweli au ubovu. Hapo utaangalia wewe. Akija na ushahidi wake anaweza akashinda. Mimi nachoamini soka letu ili isonge mbele. Yanga acheze mpira uwanjani.
Shukrani
Simba acheze mpira uwanjani. Asante sana.